Unajua shida tunaishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Kuna muda tunapokwenda kusajili wachezaji hawa, lazima tueleze uhalisia wa ligi yetu na namna ambavyo ratiba zilivyo ili ya kuja kupambania hizi timu. Leo hii vilabu vikubwa hivi lazima nizungumzie. Wewe umenizungumzia Yanga, mimi nazungumzia vilabu vikubwa hivi.
Twende.
Sisi tunaamini siku zote ni watu ambao pale tunapokosa matokeo, sehemu ya kwenda kujifichia ni kwenda kulalamikia bodi ya ligi au chama cha mpira wa miguu.
Nimeona malalamiko mengi sana.
Hii ndio tatizo. Kuna vitu ambavyo unavyoona watu wanakwenda kulalamika haingii akilini. Leo unakwenda kulalamika kwenye ratiba ngumu, unalalamika mechi za papo kwa papo, unalalamika wachezaji wamechoka. Mechi 14 Ngwale, 14. Mechi 14. Maana yake kama mechi 14 tuna wachezaji ambao wanaonekana kwamba wamechoka, maana yake hatuna quality players. Leo hii nenda kaangalia ligi ya Uingereza, wana mashindano makubwa. Kila baada ya siku tatu timu zinacheza, lakini hawalalamiki. Kwa nini sisi tunalalamika kila siku ratiba ngumu, ratiba ngumu? Tena hiyo ratiba tunayolalamikia, mechi ambazo tunazolalamikia ni mechi 14 Ngwale. 14. Sasa leo tuzungumze kitu kimoja. Tuna mwalimu ambaye ana quality kubwa ya kufundisha football Ngwale. Una wachezaji 28. Ukaamua kurotate au kufanya rotation juu ya wachezaji ndani ya mechi 14 unapaswa kulalamika. Maana yake ukienda kwenye takwimu ndani ya mechi 14, kama utakwenda kufanya rotation nzuri kwa wachezaji, kila mchezaji anacheza mechi tatu.
Kwa hiyo hii sababu yao ya ratiba ngumu haina mashiko kisha.
Haina mashiko. Wanalalamika. Ngwale, mimi nakueleza kitu uhalisia.
Mechi back to back ile kwamba amecheza na Azam anatakiwa kusafiri.
Na mechi na Azam umecheza siku ngapi? Umecheza tarehe ngapi?
Ilikuwa ni siku tatu kabla ya mechi ya jana.
Tarehe ngapi ile ilikuwa? Tukumbushane tarehe.
Siku tatu kabla.
Siku tatu kabla. Si ndio? Kwa hiyo kama ukichukua siku tatu kabla, siku moja na masaa mangapi?
24.
24 mara tatu.
72.
Unalalamika nini? Ni kanuni ya FIFA. Nisikia dada mmoja
Ulimsikia lakini Ali Kamwe anazungumza kuhusiana na masaa 72 kama hajatimia.
Ali ana haki ya kuzungumza kwa sababu timu imeharibu, anawaambia nini mashabiki? Msemaji gani duniani au lini umemsikia Ali Kamwe Yanga ikafungwa au ikasuruhu akasema leo tulikuwa na haki ya kupata hii suruhu? Lini? Ambaye wewe umemsikia Ali anasema kulikuwa na haki ya kupata hii suruhu lini? Malalamiko ndio moja ya sehemu ya maisha ya Ali Kamwe pindi endapo Yanga ilipokwenda kukosea.